Leo nimefurahi sana kwa michezo ambayo inaendelea, ambayo ni ya wafanyabiashara tu peke yake wa Chepkube, wamama wa kuuza mboga, kuuza nyanya, kuuza manguo, wameamua hawataki kubaki nyuma. Na tena baadaye ndio nimeanza kuwasikia wenyewe wakisema walikuwa wameandikiwa na madaktari kwamba wanatakana kwenda kufanya zoezi. So chenye wanafanya ni haki kweli, inatakana wafanye, sababu wanasema hiyo fitness ya kutokea kwa uwanja inafanya pia wao akili yao inakuwa sawa. Haya, wakienda nyumbani kulala hata pia wanaweza kuwako na usingizi mzuri, hata na ndoto mzuri pia. So nimeshukuru sana wachezaji wa Chepkube tukiwa pamoja na viongozi wetu wa Chepkube na hata Market Master ambaye pia ni kiongozi wetu. Tumetengeneza hii timu tukaifikisha kwa hii kiwango pamoja na waziri wetu wa michezo Bwana Joshua ambaye wamefanya tukafika mahali hapa. Na tena namshukuru governor, nimemshtua tu, hata sikuwa nimemweleza mambo yenye inaendelea, lakini venye nimefika kwa uwanja nikaona timu venye inaendelea, na wachezaji wenyewe wakaanza kuniuliza tutapataje maji, tutapataje hata kitu ya kujipanguzia tu uso baada ya hii uwanja. Governor amecheza kama yeye, nimwambie yeye anapenda mambo na mpira, amecheza kama yeye, mbunge pia amecheza kama yeye. So nawashukuru sana, lakini mkuje karibu na sisi kama wana Chepkube. Tunasema kwamba tunataka viongozi wetu wa kaunti ikiwemo governor na viongozi wengine mtengeneze timu ya wafanyibiashara peke yao masoko. Hatutaki mchanganye sijui ati watu wapi na wapi, hapana. Tunataka tu mtengeneze timu na hiyo timu ikuwe ya wafanyibiashara wa soko. Tukutane siku moja mahali governor akiwa pale, tukue na timu kutoka Kamukua, tukue na timu kutoka Mount Elgon, tukue na timu kutoka wapi, na zote tunapika hiyo mpira kwa ajili ya wafanyibiashara. Tutafurahia sana na nafikiri hapo ndio mtakuwa mmetufikia sisi. Bure huwa tunawaona mkitembea kando kando tu, huwa hamtujali sana. Wakati huu tunataka msimame na sisi, nasi pia mpate kujua talenti zetu, kando na kufanya biashara, talenti zetu zingine ni gani.
Mimi nimefurahia siku ya leo kwa sababu wamama wengi Chepkube, wengi hata wana pressure, wana ugonjwa wa sukari. Tumeonelea at least waanze kucheza ball, wafukuze pressure. Wamama za zingine wengine hata wamezaa watoto, hii mwezi wa 9 wengine wanatakana wa join school fees, hawana pesa wa join university. Wamama hawana pesa. Tumeamua at least wakuja watoe pressure. Mimi nashukuru sana governor wetu ametumia shilingi 5,000. Mbunge wetu Mr. Makali asante sana ametumia shilingi 5,000. Hata vijana tayari wameingia pia wanacheza ngoma yao pole pole. Tunataka at least Bungoma County kisports pia yamuke. Tunataka talanta pia itoke Bungoma na vijana pia wakuwe milionea wa Bungoma.
Tumeona kwamba wamama wanaweza enda mbali na tumeshukuru sana kwa vile hata tumepata kitu kutoka kwa gavana wetu Lusaka, tumeshukuru sana. Kitu ambacho tungekusihi ni kwamba sisi kama wamama wa soko tunaomba sana utujali sisi pia, utusupport, ututafutie hata minister wa trade, wa sports aweze kutushika mkono ili tuweze kwenda mbali. Kweli tumeona kwamba wamama wanaweza na wako na nguvu ya kucheza mpira. Asante.
Na ninaomba tu serikali yetu ya county government ya Bungoma kupitia kwa gavana wetu Lusaka asponsi hii timu yetu ya wasichana na wamama ili wakaweze kuenda kucheza huko juu South Africa, kwa sababu nimeona kaunti zingine zimesponsor wamama na wasichana wao wameenda kucheza huko juu, na wakirudi huku nyumbani wakaweze kuwa wa manufaa kwa familia zao. Naomba tu hata Mheshimiwa Makali pia, unapoona hii timu inacheza, jitokelezee ukuje wa support. Chairman wa Chepkube amefanya jambo vizuri pamoja na viongozi wote wa Chepkube kutoa hao wamama na wasichana, pamoja na mimi ninawaunga mkono tukaweze kuenda mbele, tusirudi nyuma.
Tunataka tucheze pia si tufike mbali, tuende hata pia si tupande ndege. Kuna wamama walikuwa na miaka 70, 80 lakini walichukuliwa wakaenda South Africa kutumia ndege.
Hawa mama wamejitolea siku ya leo, wamewacha kazi yao na wamekuwa wakiwacha kazi wakienda mazoezi, na siku ya leo wamejitolea na tumekuja kucheza friendly match, na umoja ni nguvu. Unaona wamejikakamua kwa kiwanja mpaka wametoa kikombe. So mimi yenye naomba serikali hao mama wainue hao wamama, kwa sababu hawana vitu vingi, hawana mpira, Hawana uniform, hawana capital, hawana viatu, socks yote yenye vifaa ya mpira, na wainua hao kifedha ili kila kitu ifanikiwe kwa sababu ya pesa. So tunaomba serikali watu ushike mikono, washike hao mama, watu support kwa uwezo wenye wako nayo, na tutafika mbali. Hao mama wamejikakamua, watafika mbali.